Kongamano la 10 la joto ardhi la Afrika ALG10 limeanza kwa mafanikio jijini Dar es Salaam, ambapo wataalamu takribani 800 kutoka 21 duniani wameshiriki. Hayo yameelezwa na Kamishna wa Umeme na Nishati Jadidifu Mhandisi Innocent Luoga wakati akifungua mafunzo kuhusu masuala mbalimbali ya joto ardhi kwa niaba ya Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Dr. Khatibu Kazungu, ikiwa ni sehemu ya programu ya siku 7 za kongamano hilo. Nitaenda kunukuu. Katika kongamano hili washiriki watafaidika na masuala mbalimbali ikiwemo kupata ufahamu wa kina kuhusu maendeleo ya rasilimali za joto ardhi kupitia mazungumzo na warsha za kiufundi, kubadilisha uzoefu, kutembelea na kujifunza kwa vitendo katika maeneo ya miradi ya joto ardhi, kujadili athari za masoko ya kaboni, carbon markets, na kukuza uwezo kupitia kozi fupi za kiufundi, panel and parallel sessions, amesema Mhandisi Luoga. Amesema kuwa Tanzania imekuwa mwenyeji wa kongamano hilo kutokana na juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uendeshaji wa sekta ya nishati ikiwemo joto ardhi. Ili tuweze kuwa na umeme wa uhakika na usalama wa nishati nchini, lazima umeme uzalishwe kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo maji, gesi, jua, upepo na joto ardhi yenyewe, na lengo la serikali ni kuachana na utegemezi vyanzo vichache vya umeme, amesema Mhandisi Luoga. Ametanabaisha kuwa Tanzania ina maeneo takribani 52 yaliyoainishwa kwa ajili ya uendelezaji wa nishati ya joto ardhi, ambapo maeneo matano tayari yanaendelezwa ikiwemo Ngozi, Kiejo, Mbaka, Ruohi, Natron na Songwe. Ameeleza kuwa kongamano hilo la kimataifa la joto ardhi linaamsha ari mpya katika uendelezaji wa joto ardhi Tanzania, kwani litasaidia pia kuongeza fursa za uwekezaji kwenye sekta hiyo. Amesema kuwa kongamano la ALGEO 60 litafunguliwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambapo nchi mbalimbali zinazoshirikiana na Tanzania katika kuendeleza rasilimali ya joto ardhi zinashiriki.